إخوة الإسلام والإيمان، أحباب رسول الله، أوصيكم وإياي بتقوى الله جل في علاه. إذا المرء لم يلبس ثيابا من التقى تقلب عريانا ولو كان كاسيا. وخير لباس المرء طاعة ربه، ولا خير في من كان لله عاصيا. Ndugu zangu Waislamu, wapenzi wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ninakuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu kumcha Allah jalla fi ulah, na tufahamu ya kwamba ikiwa mwanadamu hakuwa tayari kuvaa vazi la uchamungu, basi hubadilika kuwa uchi hata kama amevaa mavazi. Na vazi bora kwa mtu ni kile kitendo cha kumcha na kumtii Mola wake. Na siku zote hakuna kheri kwa yoyote yule aliye tayari kumkera na kumudhi na kumuasi Mola wake. Yaqulu shair, anasema mshairi katika Uislam, ta'si ilaha wa anta tudhhiru hubbahu la'amri hadha fi alqiyas ba'idu law kana hubbuka sadiqan la ata'tahu innal muhibba liman yuhibbu muti'u. Unamuasi Mola huku unadai mapenzi yake. Hakika ninaapa ya kuwa madai yako haya yako mbali kabisa na kipimo cha akili. Laiti mapenzi yako yangelikuwa ni ya dhati kwa Mola wako, basi ungelimtii, kwani hakika siku zote yule mwenye kupenda kwa anayempenda atakuwa ni mwenye kumtii. Ama maudhuu khutbatina alyawma sanaishu maa hadithin min ahadithi nabiyina wa habibina wa qaidina wa qudwatina wa uswatina wa shaykhina wa ustadhina wa muallimina Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Tutaishi na hadithi moja ndani ya msikiti huu Masjidu Sunna, ndani ya wilaya hii, wilaya ya Pangani, ndani ya mkoa huu, mkoa wa Tanga, ndani ya nchi hii, nchi ya Tanzania. Tutaishi hadithi moja miongoni mwa hadithi za mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, hadithun sahihun sarihun kashamsi fi rabi'ati nahar. Ni hadithi ambayo kwanza kabisa ni hadithi sahihi, haina mashaka ndani yake. Rawahu al-Imamu Muslim fi sahihihi, ameipokea al-Imamu Muslim katika sahihi yake, min hadithi Abi Hurairata radhiyallahu anhu wa ardahu wa radhiyallahu an jami'i sahabati rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Hadithi hii mpokezi aliyesimulia ni sahaba miongoni mwa masahaba wa Mtume Muhammad, ni mwanafunzi miongoni mwa wanafunzi wa Mtume Muhammad, ni sahaba anayeongoza kwa kuhifadhi hadithi za Mtume sallallahu alayhi wasallam.
Ni sahaba ambaye Mtume sallallahu alayhi wasallam yeye mwenyewe alimwombea dua ya kwamba neema aliyompa Allah ya kuhifadhi na kuzidhibiti hadithi zake, Allah amjalie hivyo hivyo awe na hifdhun qawi, hifdhi iliyokali na asisahau kamwe. Na hivi ndivyo alivyokuwa sahaba yule. Hakuwa mwenye kusahau hadithi za Mtume ovyo ovyo kama walivyokuwa wakisahau wenzake. Na sisi tumwombe Allah atupe hifdhi iliyo kali kabisa juu ya kitabu cha Allah, Qur'ani tukufu na sunna za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ni sahaba aliye maarufu kwa jina la Abu Huraira. Huraira jamu hirra, ni wingi wa paka. Anapokuwa paka mmoja anaitwa hirra, wanapokuwa wengi wanaitwa Huraira. Na akaitwa kwa jina hilo kwa sababu Mtume sallallahu alayhi wasallam mara kwa mara alikuwa akimuona anavyopenda kumhudumia, kumlisha, kumfuga na kumbeba paka, mpaka ikapelekea Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kumpa kunya, nickname katika Uislam, akamuita Abu Huraira, baba wa mapaka. Jina lake kamili wanawachuoni wa Kiislam wameikhtilafiana, lakini kauli inayoelekea kuwa yenye nguvu zaidi alikuwa akiitwa Abdurrahman. Abdurrahman Ibn Sakhar Ad-Dawsi At-Tamimi Al-Yamani. Asili yake alikuwa ni mtu kutoka Yemen. Amepata kumsikia Mtume sallallahu alayhi wasallam akisema, na hadithi iko wazi kama uwazi wa jua unapokuwa katikati ya mbingu, na hadithi ni maarufu mbele ya Waislamu wote, hasa wale wapenzi wa sunna za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, na ndani ya hadithi ndugu zangu kuna utabiri. Mtume sallallahu alayhi wasallam anazungumzia hali halisi ya Uislamu ulipokuja ulimwenguni na hali halisi ya Uislamu utakapofika mwisho wa zama za mwisho. Akasema badaa alislamu ghariban kama badaa wa sayaudu ghariban kama badaa. Badaa alislamu ghariban wa sayaudu ghariban kama badaa. Uislamu ulipoanza umeanza katika hali ya ugeni, na Uislamu bimaana kiyama haitosimama mpaka tena Uislamu urudi tena kuonekana kitu kigeni, jambo la kigeni kama ulivyoanza. Kisha Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema fatuba lilghuraba, akawapongeza pongezi zilizoje kwa wale watakaoonekana katika zama hizo kuwa ni wageni na wamekuja na kitu kigeni. Fasala sahabatu Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam, masahaba wakamuuliza Mtume sallallahu alayhi wasallam, man humul ghurabau ya Rasulallah, na akina nani hao ambao watakuja kuonekana kuwa ni wageni na wamekuja na kitu kigeni, kitu kipya ambacho watu hawajakizoea na hawajawakuta nayo wazazi wao na mababu zao. Akasema Mtume sallallahu alayhi wasallama, alladhina yuslihuna idha fasada nnasu, Wa fi lafdhin akhar alladhina yuslihuna idha afsada an-nasu. Wa fi lafdhin akhar aidan alladhina yuslihuna idha afsada an-nasu sunnati. Akina nani hao wageni? Kina nani ambao itafika stage na itafika sehemu popote watakapopita watu watakuwa wanawanyoshea kidole, wale yule, wale ndo kina fulani, kwa sababu moja tu, kosa lao wao wameamua kunusuru sunna za Mtume sallallahu alayhi wasallam. Akasema Mtume sallallahu alayhi wasallama katika lafdhi tatu kama wanawazuoni wa hadithi walivyoweza kuweka wazi. Akasema katika lafdhi ya kwanza, alladhina yuslihuna ma fasada an-nasu, hao watakaoonekana wageni katika zama hizo ni wale ambao kazi yao itakuwa ni kutengeneza kile kilichoharibiwa na watu katika dini. Katika lafdhi nyingine akasema alladhina yuslihuna ma afsada an-nasu, neno lile lile yenye maana ile ile, ni wale watakaokuwa tayari kutengeneza na kurekebisha kile kilichoharibiwa na baadhi ya watu. Katika lafdhi ya tatu Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema alladhina yuslihuna ma afsada an-nasu min sunnati, ni wale ambao watakuwa tayari kutengeneza na kuyarekebisha, bali hata ikiwezekana kuhuisha, kufufua katika yale yaliyoharibiwa na yaliyofutwa kabisa na watu katika sunna zangu. Na utabiri wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam uko wazi kabisa mbele ya Waislamu wa zama hizi, hasa wale ambao wana akili ya kutafakari aya za Qur'ani na hadithi za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Inna fi dhalika la dhikra liman kana lahu qalbun au alqa as-sam'a wa huwa shahid. Hakika katika haya ni ukumbusho tosha kabisa kwa wale ambao wana nyoyo za kuzingatia na wana mazingatio na tadabburat na ibar mbalimbali juu ya kitabu cha Allah na sunna za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu Waislamu, alhal, suluhisho ni kushikamana na kitabu cha Allah na sunna za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Katika hadithi iliyo maarufu kabisa na hadithi ambayo inaonyesha wazi kabisa miongoni mwa urithi alizoacha Mtume sallallahu alayhi wasallam kuwaachia umma wake ni urithi wa kitabu cha Allah na sunna za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Taraktu fikum ma in tamassaktum bihima lan tadillu ba'di abada kitab Allahi wa sunnati. Jamani, nimekuachieni vitu viwili, mkiwa tayari kushikamana navyo hakika hamtopotea baada yangu milele. Akasema kitabu cha Allah na sunna zangu. Law tamassaka almuslimuna fi kulli anha'i alalam bikitabillahi haqqa tamassuki wa bisunnati rasulillahi haqqa tamassuki ma ra'ayna fi alaswaqi sariqan ولا رأينا في البيوت عاطلا wala ra'ayna fi sujuni qatilan. Laiti Waislamu ulimwenguni kote wangeliamua kushikamana na kitabu cha Allah, ukweli wa kushikamana na sunna za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ukweli wa kushikamana, basi tusingeona mitaani wezi wala omba omba wala wafisadi, na wala tusingeona majumbani muharibifu, na wala tusingemuona magerezani muuaji. Kila kitu kingekwenda sawa. Lakini pindi tulipofika sehemu tukaamua kuacha kitabu cha Allah na sunna na mafundisho sahihi ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na ndio maana maisha yetu yameharibika, na ndio maana mwelekeo wetu kama Waislamu tumekuwa ni watu kama vile shaghala baghala. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam kama ilivyokuja katika hadithi ya Irbadh ibn Sariya, hadithi iliyokuja katika kitabu cha Arbauna an-Nawawi, anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, alaykum bitaqwallahi was-sam'i wat-ta'a wa in ta'ammara alaykum 'abdun habashiyun, na kuhusieni jamani, pindi alipoamua kutoa mawaidha makali ya aina yake, mpaka masahaba wakasema khutba ya leo ni funika bovu kabisa, khutba ya leo ni ya aina yake kabisa, khutba ya leo Mtume hajawahi kuwa mkali kama leo, kana kwamba anaamrisha jeshi au kana kwamba Mtume anatuaga anaondoka duniani. Wakamwambia Rasulullah, basi tuusie sisi, khutba yako ya leo inatutisha, kana kwamba wewe safari yako ya akhera imeshawadia. Akasema shikamaneni na kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, na kuweni wasikivu, na kuweni watiifu kwa viongozi wenu, hata kama kiongozi amiri wenu aliyechaguliwa katika Waislamu atakuwa ni mja mweusi na mtumwa. Kumbuka ya kuwa anawahubiria Makuraishi, kabila tukufu, ndani yake kuna watu wanajisikia wao ni wabora kwa Allah kwa kile kitendo cha wao kuwa watu weupe au kwa kile kitendo cha wao kuwa ni Makuraishi. Anasema hata kama kiongozi wenu atakuwa ni mtu mweusi anakuongozeni nyinyi Makuraishi watu weupe, na kuhusieni, ikibidi akapatikana kiongozi dhidi yenu au juu yenu akawa ni mtu si katika nyinyi, mdhalili pengine, madama ni ameteuliwa na nyinyi kuwa kiongozi wenu, mumsikilize na mumtii katika yale ambayo yanamridhisha Allah na mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kisha Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, fa innahu man ya'ish minkum fasayara ikhtilafan kathira, hakika katika nyinyi kama kuna mmoja wenu atajaliwa kuishi muda mrefu, atakuwa na umri mrefu, basi mtaona ikhtilafu zilizo nyingi kabisa katikati ya safu ya umma wangu. Angalia utabiri wa Mtume ulivyokuwa ni sahihi. Tazama umma tulivyogawanyika kwa makundi na kwa madhehebu na kwa firaq, na kila siku makundi na madhehebu yanazalika na kuzaliwa na kuanzishwa, bali inafika sehemu sasa hata misikiti inafahamika kwamba msikiti huu ni wa kundi fulani na ule pale wa kundi fulani na ule pale wa kundi fulani. Ndani ya mji mmoja unaweza kukuta misikiti, kila mtu, kila kundi wana msikiti wao. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, anawapa wasia masahaba zake waliomtaka awape wasia tena baada ya mawaidha yake makali na khutba yake iliyokali, akawaambia basi ikifika stepu na steji kama hiyo, hatua kama hizo, basi nyinyi alaikum bisunnati, Msielemee katika kundi lolote lile, nyinyi shikamaneni na sunna zangu mimi Mtume Muhammad na sunna ya makhalifa wangu hawa wanne walioongoka. Ndugu zangu Waislamu, suluhisho kwamba kila Muislamu vyovyote vile itakavyokuwa, pamoja na tutakuwa tutatofautiana katika masala mbalimbali ya kifiqhi, katika masala mbalimbali za kifurui ambazo kisheria zinakubalika sisi kutofautiana katika masala ya kifiqhi, katika masala ya kifurui, masala ambayo sio usuluddin, basi Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema nyinyi mshikamane na sunna zangu na sunna ya masahaba zangu waliokuwa wameongoka, makhalifa wangu wanne. Suluhisho ndugu zangu Waislamu ni kumenzi Mtume sallallahu alayhi wasallam, ni kumfuata Mtume sallallahu alayhi wasallam. Hebu nikupeni sunna mbili tatu za Mtume ambazo leo kama Muislam ataamua kujipamba nazo, anaonekana tayari ni mtu mgeni, anaonekana kaja na kitu kigeni, anaonekana amekuja na dini mpya, na kidole atanyoshewa na majina atapachikwa. Sunna mbili tu ambazo hakuna mwenye akili sahihi na timamu anaweza kupinga kwamba hii na hii si sunna za Mtume hata kidogo. Kila mmoja anakubali sunna za Mtume, lakini washangaa na waweza kujiuliza, ikiwa ni sunna ya Mtume, kwa nini basi umpachike mwenzako jina kwa sababu ya kujipamba na sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam? Angalia leo sunna ya kumenzi Mtume na kuweka ndevu. Nani Muislamu mwenye fikra sahihi na akili zilizokamilika na mwenye maarifa yake angalau kidogo katika sunna akapinga kwamba ndevu si katika sunna ya Mtume sallallahu alayhi wasallam? Kila mtu anakubali, lakini leo inaonekana wenye kuweka ndevu ni watu maalum, ni kundi maalum, na imekuwa ni alama yao kubwa. Ukitaka kujua dhehebu fulani na mtu mwenye itikadi fulani, tazama, ndio wale tena wanasema wazi kabisa wenye kufuga mzuzu. Huo unaoita wewe mzuzu, unakubali kwamba kauanzisha mtukufu wa daraja, kiongozi wa mitume na manabii, raisi wa mitume na manabii, kiongozi na kiumbe bora kuliko viumbe wote ulimwenguni, khairu khalqillahi Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Jawabu inakuja ni naam. Kwa nini wewe huweki? Falsafa zitakuja ni sunna, si lazima. Na sunna maana yake kwa mujibu wa tunavyosikia, ma yuthabu fa'iluhu wala yuaqabu tarikuhu. Sunna ni kitu ambacho mtu akikitenda atalipwa thawabu na akikiacha hapati dhambi. Sasa wewe umeamua kufuga ndevu unapata thawabu, mie niliyoacha sipati dhambi kwa sababu ni sunna. Ikiwa sunna maana yake ukiacha ni kile ikitendwa ni thawabu, isipotendwa hamna thawabu wala dhambi. Ikiwa sunna ndiyo tafsiri yake kamili, basi hii ina maana mwana wa sunna, mwenye sunna ambaye ni Mtume sallallahu alaihi wasallam, basi ni mtu basit sana, ni mtu wa kawaida sana, ni mtu mwepesi sana. Ukimfuata sawa utalipwa, usipomfuata upati dhambi. Kwa sio lazima kumfuata Mtume, ndio maana yake. Basi pamoja na tafsiri hiyo, ikiwa unakubali kwamba mimi ninayeweka ndevu na mwenzi Mtume na nina ushahidi katika hilo, kwa nini unite beberu? Kwa nini unite kidevu? Kwa nini unite mzuzu? Kwa nini unite Usama? Kwa nini unite Mjahidina? Kwa nini unite Al-Qaida? Kwa nini Usama, Al-Qaida, Mjahidina, beberu, hawa ndio wameanzisha hii sunna? Kwa nini usinite Muhammad? Kwa sababu ukifuga rasta moja kwa moja unaonekana ni Bob, moja kwa moja unaonekana ni Jaa Aire.
Lugha sahihi nisbatan ila Bob Marley, ananasibishwa kwa Bob moja kwa moja. Ukiamua kunyoa nywele zote kipara, ukaweka kibwenzi tu hapa kichwani kwa kumfata Ronaldo, moja kwa moja unaitwa Ronaldo. Moja kwa moja ukinyoa staili ya Kibekam au ya Kimesi Messi, utaitwa Messi moja kwa moja. Mie ninaikaa kimtume mtume kwamba ni mfuasi wa mtume, na kwa Kiarabu niitwe Muhammadiyun, manake mfuasi wa Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Sunna nyingine ambayo wanawachuoni wa Kiislamu wanakubaliana ya kuwa ni sunna na atakayekhalif anapata dhambi, sunna ya kupunguza nguo. Na ahadithi ndugu zangu ziko nyingi mno katika hilo. Mwezi wa 12 mwaka jana hadi katikati ya mwezi wa kwanza tulikuwa rihla ya kidawa katika nchi ya Oman. Katika baadhi ya misikiti nilikuwa nikiona fatwa zilizokuwa zikitolewa na baadhi ya mashekhe katika nchi hiyo, wanabandika katika misikiti. Imefikia sehemu sunna ile ya nguo, ndugu zetu, imefika sehemu mpaka wakasema kupunguza nguo, yani kutofanya isbal, si sunna tu bali ni faradhi, na atakaiburuza nguo swala hana, funga hana, ni haramu moja kwa moja. Na ukirudi kwa wanawazuoni wa sunna vile vile wanasema hivyo hivyo kwamba kuburuza nguo ni madhambi na ni makosa, kutokana na hadithi chungu mzima, hata kama wapo wanawachuoni ambao wao wana rai yao nyingine katika hilo. Lakini sasa chukulia ni kweli kwamba, chukulia mfano, si lazima, lakini ni sunna ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, kwa sababu huwezi kusema sunna zote sio lazima. Kuna sunna ambazo ni lazima na ukiacha unapata dhambi. Naam, iko sunna ambayo ukiacha hupati dhambi, kutokana na upana na ukubwa wa sunna za Mtume sallallahu alayhi wasallam. Sasa chukulia mfano kwamba hii ya kutoburuza nguo ni sunna. Kama ni sunna, kwa nini anayekata suruali yake, kanzu yake, ili isivuke vifundo vyake viwili, kwa nini umwite four wheel driver? Kwa nini umwite njiwa? Kwa nini umwite anataka kuruka maji? Hii sio istihzai juu ya sunna za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam? Na anaisema hivyo pengine yeye anadai anampenda Mtume kwa kuimba sana, kwa kupiga makelele sana, hana sunna hata moja ya Mtume Muhammad. Physical appearance yake ni tofauti kabisa na kiongozi wa umma Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ukipenda ndugu zangu, lazima utaiga. Tazama vijana hivi sasa walivyochanganyikiwa. Utamwona anavaa suruali haina mkanda, suruali inaanguka na vitambaa katika mifuko viwili vya nyuma imewekwa vinachungulia. Ile ni staili na kile na yale ni mapenzi. Kuna watu wamewapenda kisha wakaamua kuwaenzi na kuwafata. Anaifuga rasta vile vile, na yeye kuna mtu amempenda na ndio maana anamwiga. Kupenda kukikithiri kutapelekea mpaka utamwiga yule mtu, hata anavyotembea, hata anavyovaa, hata anavyozungumza. Haya ni mapenzi. Sasa sisi tunasema mmoja katika kipimo cha mapenzi juu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kama kweli umeiva kimapenzi juu ya Mtume, utaonekana angalau utajipamba kama sio zote baadhi za sunna zake sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu Waislamu, Uislamu wakati unaanza, Mtume alionekana kaja na dini mpya, kaja na kitu kipya. Alipata taabu mno. Katika Qur'ani wanasema, Allah anasema katika Suratu Sad aya za mwanzoni kabisa, aja'ala al-alihata ilahan wahida inna hadha la shay'un ujab. Mwangalieni maajabu aliyokuja nayo Muhammad huyu.
Kama si uendo wazimu, hebu angalieni, sisi tuna miungu 360 na bado matatizo yetu hayajapungua. Yeye anasema eti Mungu ni mmoja, wa kuelekewa ni mmoja, wa kuombwa ni mmoja, wa kutegemewa ni mmoja. Ikiwa hawa wengi 360 bado hawatatui matatizo ya watu, huyo mmoja ataweza? Hakika haya ni maajabu kweli kweli. Alionekana amekuja na dini mpya, kila anachokileta inaonekana ni kitu kipya, watu hawakuzoea. Na ndio maana wanasema inna wajadna abaana ala umma, sisi bwana haya tunayoyafanya tumewakuta nayo mababu, hatuko tayari kuacha dini ya mababu zetu. Na sisi Waislamu kama babu, babu wa mababu na mzazi wa wazazi kwetu sisi ni Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu Waislamu, hali mbaya tulionayo Waislamu wa zama hizi, kuanzia majumbani tunavyoishi na wake zetu na watoto wetu na majirani zetu, muamalati zetu hadi na wasiokuwa wa Kiislamu, yote haya ni kwa sababu sisi tumeacha kufata sunna sahihi na mafundisho sahihi za mtume wetu, kiongozi wetu, mwalimu wetu, kipenzi chetu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Laiti tungeliamua kuchukua kama si nusu basi, hata kama si robo basi, hata thuluthi ya tabia zake na mwenendo wake na sunna zake, wallahi mtaona namna dunia ingelivyobadilika na mazingira jinsi itakavyobadilika. Lakini Mtume anasema huu ugeni ambao nimeupata na haya matatizo niliyoyapata na huu ugumu ambao nimeupata utakuja kurudi tena. Kwa hivyo hongereni sana hao watakaoonekana siku hiyo, na wao wamekuja na kitu kipya. Tena wazi kabisa mtu anajua haya ambayo hawa watu wanayasema. Hata mimi katika nyumba yangu, katika vitabu vyangu nimeshawahi kusoma hadithi zipo, lakini mtu anaziminya ili mradi tu kwamba akija kuzisema itaonekana kashindwa na ushindi kawapa wale. Kwa hiyo wako tayari watu kuficha ficha hata hadithi ambazo wao wenyewe wamesomeshwa miongoni mwa hadithi za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa maksudi kabisa kwamba asionekane mtu kwamba kashindwa au kasarenda. Mwisho inakuwa ni vita na mwisho inakuwa ni mashindano kama vile Simba na Yanga. Akina nani hawa uliowapongeza ewe Mtume kwamba wahongera sana watakaonekana wageni katika siku hiyo? Ni wale watengenezaji, ni wale wenye kutengeneza yaliyoharibiwa na watu, ni wale wenye kutengeneza yale yaliyoharibiwa katika sunna zangu. Na miongoni mwa sunna za Mtume sallallahu alayhi wasallam ni kufikisha ujumbe wake na sunna zake kwa uslubu ulio mzuri na kwa njia iliyo nzuri na kwa hikma zilizokuwa nzuri kabisa. Kwa sababu sunna, ndugu zangu, si kwa sababu sio madhari ya mtu tu ndevu na kanzu fupi tu basi sunna, bali ni kila kitu cha Mtume. Na sunna ambazo zama hizi zinatakikana hasa ni sunna za tabia njema. Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam amesifika kwa tabia njema. Allah anamsifu anasema, wa innaka la'ala khuluqin adhim, hakika yako e Muhammad ni mwenye tabia njema kabisa. Alikuja bedui siku moja katika msikiti wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, akadhani msikiti ule sawa kabisa na zizi la ng'ombe wake, akachukua pembe miongoni mwa pembe za msikiti, kisha akaamua kukojoa, kumwaga najisi zake katika msikiti wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kipi kilichotokea? Masahaba wakachukua nondo, wengine tofali, wengine fimbo, wengine panga, wanataka kumpiga, lakini mtukufu wa daraja akasema stop, da'uhu, mwacheni, la tuzrimuhu, msimkatishe mkojo wake, mwacheni akojoe. Watu wa sunna, hebu jifunzeni kupitia katika hadithi hii. Kwa nini aachwe na kipi kilichotokea?
Na baada ya kuachwa yapi yaliyojiri? Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. أوصيكم وأوصي نفسي المقصرة في حق الله بتقوى الله جل في علاه، وأسأل الله العلي العظيم أن يجعلنا من المتقين المخلصين له. Ndugu zangu Waislamu, ninarudi tena kwa mara ya pili na kukuhusieni tena kwa mara ya pili na kuihusia nafsi yangu kumcha Allah jalla fi ulah, na kumwomba Allah sote atupambe kwa ucha Mungu na ikhlasi za hali ya juu. Madha jara, kitu gani kilichojiri? Mtume akasema mwacheni amalizie mkojo wake, akamaliza najisi zake, kisha akawaambia ilmafrudh kiakili ilitakiwa amwambia sasa, kwa kuwa wewe umefanya kitu kibaya, kachukue ndoo za maji na ukoshe mkojo wako. Lakini akasema yule mwacheni, njoo kwangu mimi mwalimu wa walimu, nikuelekeze, nikufundishe kwa hikma na kwa uslubu ulio mzuri. Alafu nyie ambao mmekosa hikma na mmekosa busara, huyu mnamjua kabisa bedui, mshamba, hajui chochote, hajui kuishi na watu, amezoea kuishi na wanyama. Haya aliyoyafanya kafanya kutojua, nyinyi mnampiga redi kadi, tena mnataka kumchinja kabisa. Sasa mimi Mtume lisanu hali yake kana kwamba anawaambia, kana kwamba mazingira yake kana kwamba anawaambia sasa ninawakomesha mimi. Akawaambia nyinyi nyote nendeni mkachote ndoo za maji, njooni mkoshe mkojo wake huyu jamaa. Masahaba akasema ama kweli hii too much, anachafua msikiti, anakojoa msikitini, alafu aambiwe yeye ndo asafishe, tusafishe sie. Huu pole ni kupita kiasi. Mtume jamani alikuwa ni mpole na laini, lakini watu wa sunna isipokuwa wachache zama hizi, wengi wetu upole huo na hikma hizo hatuna, wengi wetu isipokuwa baadhi tu. Fabima rahmatin min Allahi linta lahum, kutokana na rehma za Mola wako ndio maana wewe Muhammad ukawa laini kwa umma wako. Walau kunta faddan ghalidha alqalbi lanfaddu min hawlika, laiti ungelikuwa na maneno machafu na moyo ulio mgumu na roho iliyo mbaya, basi wasinge kuzunguka, wangekukimbia wote hawa. Alafu akamwambia njoo, anaanza kumfundisha innal masajida lam tubna lihadha, umekosea sana wewe, hii ni nyumba ya Allah, nyumba tukufu kabisa, pahala patakatifu kabisa. Msikiti haukujengwa kwa ajili ya kujisaidia. Ina maana wewe umeufananisha na zizi lako, hakika umefanya jarima, kosa la jinai, umtaki Allah msamaha. Akamwambia hapa ni pahala pa sala, ibada, Qur'ani, tasbihi, mambo mbalimbali yaliyo mazuri. Yule bwana alipogundua amekosea na akaelimishwa, angalia uzuri wa kumwelimisha mtu kwa hikma na mawaidha yaliyo mazuri, kaelekea mbinguni kasema, Allahumma irhamni wa Muhammada, ewe Allah ni rehemu mimi na Muhammadi tu, wala tarham maana ahada, na usimrehemu pamoja na sisi mtu mwingine yoyote. Turehemu mimi na Muhammad. Muhammad ni mtu mzuri, anaelewesha watu vizuri, lakini masahaba zake wabaya walitaka kunipiga mie, sijui kama nikosa kujisaidia katika msikiti. Lakini angalia baadhi yetu kama watu wa sunna, kwa kukosa kwetu hikma hizi za mtume na busara hizi na uslubu huu wa kimtume mtume, imepelekea sehemu sasa umma wengi wao wanatukimbia. Misikiti yetu sasa haina watu tena kama misikiti mingine. Kwa kweli watu wote walivyo kama yule bedui. Laiti yule bedui angepigwa bakora kwanza, angalia hikma ya mtume, angeeneza msikiti mzima najisi na watu wasingejua wapi na wapi palipodondokea najisi, na msikiti mzima kungekuwa na kazi mkubwa kabisa, kazi nzito ya kuosha msikiti mzima. Na pengine atakapokimbia na Uislamu angeuaga Na asingerudi kuswali tena, mkamkosa 100%. Kama bedui huyu, wangapi tuliowakosa katika Uislamu, wakaacha kumwabudu Allah, wakaacha kuhudhuria katika darsa mbalimbali, wakaacha kabisa kufuata sunna za Mtume na kupotea kabisa na kupotelea mbali. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya maneno yetu, kwa sababu ya uslubu zetu ambazo sio sahihi kwa baadhi yetu. Hivyo basi, ndugu zangu Waislamu, pamoja na kuzienzi na kuzidhihirisha na kushikamana na sunna za Mtume sallallahu alayhi wasallama, pia tuwe tuna tabia njema ya kuishi na watu na kuwafikishia kwa uslubu ulio mzuri na kwa hikma iliyo nzuri na kwa upole na kwa utaratibu. Na nihitimishe khutba yangu kwa Firauni aliposema ana rabbukumul a'la, mimi ni Mungu mkuu. Kafanya kufuru ya hali ya juu, amekufuru kuliko wanadamu wote. Hakuna mwanadamu aliyefikia kusema mimi ni Mungu mkuu, lakini wanatumwa Musa na Harun, idhhaba ila Firauna innahu tagha, nendeni kwa Firauni, hakika yake amefanyaje? Amevuka mipaka. Ameambiwa nini? Fa'tiyahu kartan ahmaran, mpeni redi kadi. La, nendeni kwa Firauni, amevuka sana mipaka. Faqta'a raqabatahu, mkateni shingo lake. La, mpeni bakora. La, idhhaba ila Firauna innahu tagha, nendeni kwa Firauni, hakika yake amevuka sana mipaka. Faqula lahu qawlan layyina, mpeni maneno yaliyo laini, maneno mazuri na maneno laini siku zote hujenga na hubomoi. Allahumma ij'al jam'ana hadha jam'an marhuman waj'al tafarruqahu min ba'dihi tafarruqan ma'suman. Allahumma aslih dhata bainina wa alif baina qulubina. Allahumma ij'alna min almutamassikina bikitabika alkarim wa bisunnati nabiyyika Muhammadin alayhi salatu wassalam. Allahumma a'inna ala dhikrika wa shukrika wa husni ibadatik. Allahumma ihdina واهد بنا، اللهم اهدنا واهد بنا، اللهم اهد جميع أمة محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم وردنا جميعا إلى الإسلام الصحيح ردا جميلا، وردنا جميعا إلى الكتاب والسنة ردا جميلا، وردنا جميعا إلى العقيدة الصحيحة السليمة ردا جميلا. اللهم صل وسلم وزد وبارك على نبيك محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد.
Ni murwa kamili kuwekeza pesa yako kwa ajili ya akhira yako, wala usione haya kutoa kidogo, kwani kuto kutoa kabisa ndiyo kudogo zaidi. Usikose kuichangia Kishki TV, nuru ya dini yako, kwa kile ulichojaliwa, ili yale matamu unayoyapenda kutoka kwetu yazidi kuwafikia. Hauthaminiki utamu wa raha mbele ya uchungu wa tabu. Sasa tusaidiane kwa pamoja kuipa nguvu Kishki TV izidi kusonga na kunoga. Changia sasa kupitia 0746 588 888 na 0789 445 555. Hakikisha jina linasomeka Kishki Online TV. Kishki TV, nuru ya dini yako.